Владимир Владимирович Путин.
Ni mtu jasiri sana anayejiamini na mwenye maamuzi magumu. Ana kila aina ya sifa ya ujasusi, mtu asiyetaka mizaa na pia mtu mwenye majukumu mara zote na wakati wote yupo makini. Ni vigumu kumwona akicheka, anaweza katabasamu, lakini tabasamu hilo haliwezi kudumu kwa zaidi ya sekunde 5.
Ura! Ura! Ura!
Vladimir Vladimirovich Putin alizaliwa Oktoba 7 mwaka 1952 katika mji wa St Petersburg, wakati nchi hiyo ikiwa katika uliokuwa muungano wa nchi za Kisovieti. Wazazi wake wawili ni baba yake Vladimir Spiridonovich Putin na mama yake Ivanovna Putina. Vladimir alipata elimu yake kuanzia Septemba mosi mwaka 1960 kwenye shule ya msingi huko Baskov Lane na baadaye elimu kwenye chuo cha Leningrad State University aliposomea sheria na alihitimu elimu yake hapo chuoni mwaka 1975. Mtazamaji, baadaye alijiendeleza elimu yake mpaka ngazi ya uzamivu PhD katika sheria za biashara, yani business law. Mwaka 1975 Putin alijiunga na shirika la kijasusi la Urusi la KGB na alianza kupewa mafunzo yake kwenye kikosi cha namba 401 huko Okhta kwenye mji wa Leningrad. Toka hapo alipitia ngazi nyingi ndani ya kikosi hicho cha kijasusi cha KGB. Kuanzia mwaka 1985 mpaka 1990, Putin alitumwa huko Ujerumani ya Mashariki kama afisa wa ngazi ya juu kwenye kikosi maalum cha ujasusi cha KGB. Baada ya ukuta wa Berlin kuanguka mapema tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 1989 na chama cha kikomunisti cha Ujerumani Mashariki kufutika, alirejea Leningrad, Urusi, ambapo alipangiwa kufanya kazi ya kijasusi kwenye kitengo maalum cha masuala ya kigeni mpaka alipostaafu mwenyewe akiwa na cheo cha Lieutenant Colonel Agosti 20 mwaka 1991. Vladimir Putin ni mjukuu wa mpishi wa kiongozi wa zamani wa kikomunisti Vladimir Ilyich Lenin. Vladimirovich Spiridonovich Putin alikuwa mpishi mkuu wa Vladimir Lenin wakati wa miaka yote ya utumishi wake, na hata Vladimir Putin kujiunga na kitengo cha ujasusi cha KGB inatokana na babu yake kuwa karibu sana na utawala wa kikomunisti. Baada ya kuvunjika kwa Umoja wa Soviet Union mwaka 1991 na ukuta wa Berlin kuvunjwa, Ujerumani ya Mashariki na Ujerumani ya Magharibi ziliungana, na hivyo majeshi ya Urusi yaliyokuwa yakiulinda ukuta wa Berlin yalirudi nyumbani, ikiwa ni pamoja na kikosi chote cha KGB. Kutoka kwenye kazi ya ukachero kwenye kitengo cha KGB, Rais Putin aliingia kwenye siasa chini ya utawala wa Rais Boris Yeltsin na kuwa waziri katika wizara mbalimbali kabla hajaombwa mara kadhaa kuwa rais wa mpito wa nchi hiyo na bosi wake. Lakini kila mara alipoombwa alikataa kwa kusema Russia ina matatizo mengi na asingeweza kuyatatua. Pamoja na kwamba Rais Vladimir Vladimirovich Putin amekuwa rais wa Urusi kwa vipindi viwili tofauti na leo kuwa kiongozi makini wa taifa hilo, lakini hakuna hata mmoja aliyekuwa akimtegemea kwamba siku moja angekuwa rais wa taifa hilo kubwa duniani. Hata yeye mwenyewe alikuwa hatarajii kwamba siku moja atakuwa rais wa Urusi kwa vile alikuwa akiuogopa sana urais. Wakati Rais Boris Yeltsin amechoka kutokana na maradhi ya moyo na umri wake kuwa mkubwa, alimtafuta mrithi wake kwa muda mrefu sana bila ya kumpata. Aliwahi kumuita Rais Putin ofisini kwake mara mbili kwa nyakati tofauti katika vipindi visivyopungua miaka 2, akimtaka yeye awe ndiye mrithi wa kiti chake hicho cha urais. Lakini Rais Putin alikataa kata kata, akisema kwamba haiwezi kazi hiyo, labda amtafute mtu mwingine. Mtazamaji, Rais Boris Yeltsin aliendelea kumtafuta mrithi wake miongoni mwa mawaziri wake na hata viongozi wengine wa idara nyingine za serikali bila ya mafanikio. Na baada ya miaka 2 kupita, alimwita tena Putin ofisini kwake huku akimsihi kwamba ameangalia nchi nzima, lakini haoni mtu mwenye uwezo wa kumwachia nchi zaidi yake yeye, yaani Putin. Putin wakati huo akiwa kama waziri tu katika wizara alimkatilia tena kata kata kwa mara ya pili, na aliendelea na msimamo wake ya kwamba kazi hiyo haiwezi, labda amtafute mtu mwingine. Yeltsin alikuwa akimkabidhi nyaraka muhimu za ofisi na baada ya wiki moja akampeleka bunge za kwanza kuisafisha ikulu ya Moscow kwa kumfukuza kazi mtoto wa rais mstaafu Boris Yeltsin aliyefahamika kwa jina la Tatiana Yeltsin, ambaye alikuwa na skendo nyingi za ufisadi kwenye ofisi ya rais. Tatiana Yeltsin, wakati baba yake Boris Yeltsin akiwa rais, yeye alikuwa kama mmoja wa wasaidizi wake wa karibu.
Rais Putin ameongoza vipindi viwili kama rais na kipindi kimoja kama waziri mkuu, na hivi sasa ni rais katika kipindi cha tatu. Putin, rais wa zama hizi ndani ya Urusi, ni mtu anayetajwa kuwa na ukwasi mkubwa wa kifedha, yaani mtu tajiri wa kuogopwa. Lakini kwa taarifa iliyotolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya Shirikisho la Urusi inaeleza kuwa Rais Putin alijipatia mapato ya shilingi milioni 38 na laki tano za Urusi, sawa na zaidi ya shilingi bilioni 1.9 kati ya mwaka 2011 na mwaka 2016. Hiyo ina maana kwamba kiongozi huyo wa nchi ya Urusi ana mshahara wa dola za Kimarekani dola 143,000 kwa mwaka. Mtazamaji, kwa mujibu wa gazeti la Washington Post la nchini Marekani, Rais Putin pia ameorodhesha akaunti 13 za benki mbalimbali ambazo kwa pamoja zina akiba ya dola za Kimarekani dola 307,000, sawa na zaidi ya shilingi milioni 650. Mtazamaji, Rais Putin pia ameorodhesha kumiliki nyumba zake mjini St Petersburg, hisa katika benki mojawapo pamoja na magari mawili ya kimichezo.
Клянусь при осуществлении полномочий президента Российской Федерации уважать и охранять права и свободы человека и гражданина, соблюдать и защищать Конституцию Российской Федерации, защищать суверенитет.
Mtazamaji, Rais Putin amekuwa akishinda uchaguzi zote za urais anazoshiriki toka ile ya mwaka 2000 na ile ya mwaka 2004 ambaye alichaguliwa upya na kushinda, hivyo kuendelea na kipindi chake cha pili cha urais hadi Mei 7 mwaka 2008 kabla ya kuachia utawala wa nchi hiyo kwa Bwana Dmitry Medvedev alishinda kiti cha urais. Medvedev naye kwa kutambua umuhimu wa Putin mara moja alimteua kuwa waziri mkuu katika kile kilichoelezwa kuwa kuongoza kwa pamoja bila ya kuwa na kinyongo. Mwandishi wa makala hii ni ndugu Mbwana Aliamtu. Mimi ni mwasilishaji wako Eric Pasco Jr. Asante, naendelea kuwa nasi.
Ловись, рыбка большая, маленькая. А вот.